Yes, hujambo na karibu tena mtazamaji wa Manara TV. Furaha bado inaendelea nikiwa na Vice President wa Young Africans. Tuko hapa kujua mengi sana baada ya ushindi mnono walioupata dhidi ya Waarabu. Goli 4-0. Kwa mara ya kwanza kabisa Mwarabu anakuja hapa katika ardhi ya Tanzania na kufungwa chuma 4. Vice President, hongera sana.
Asante sana Pablo, karibu.
Haujachoka?
Kwa kweli hii ni wiki ambayo mwana Yanga yoyote hatakiwi kuchoka. Ni wiki ya shangwe, bata na furaha tu. Kwa hiyo tuna nguvu za kutosha kumaliza wiki na furaha yetu.
Bado watu wanajiuliza sana Vice President, kumfunga Mwarabu pengine sio story tena kwa sababu mshafanya hivyo Algeria tena katika fainali, lakini chuma 4, goli 4, Mwarabu anakufa kwa Mkapa.
Tumekuwa tukijitahidi kila msimu kuiboresha timu yetu. Kila tunapomaliza mashindano tunafanya assessment kuona ni namna gani tutakuwa na kikosi kilicho bora, kikosi ambacho Afrika kitakuwa kinaizungumza, kikosi ambacho timu yoyote ikiambiwa unakwenda Tanzania ianze kuwaza inajipangaje. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto hususan kwa timu zinazotoka huku Sub-Sahara na Afrika kucheza na timu za kaskazini mwa Afrika kuweza kupata matokeo ugenini, lakini pia wanapokuja nyumbani kwetu mara nyingi timu za kaskazini zimekuwa zikipata matokeo. Lakini hivi karibuni sisi tuliamua kuendelea na project yetu ya kuiboresha timu yetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi ambacho kinaweza kwenda kupata matokeo popote ndani ya ardhi ya Afrika, sio tu nyumbani, lakini popote kwenye ardhi ya Afrika matokeo yaweze kupatikana, na matunda yake yameanza kuwa yanaonekana. Tumeweza kupata matokeo tulivyokwenda kucheza na USM Alger, tumerudi nyumbani hapa. Ahli zamani ilikuwa akija hapa Tanzania, mnajua anaweza akawavizia akawapiga moja afa akawamalizie nyumbani, lakini amekuja Ahli hapa amekutana na shughuli nzito sana. Wamesimulia media za Egypt zimeizungumza sana lile tukio, na wengi wanaamini kwamba katika mashindano haya Yanga is a team to watch.
Vice President, tunaenda katika mchezo dhidi ya Al Ahly Misri, Egypt. Tunajua timu inapomaliza nafasi ya pili obviously anaenda kuanzia nyumbani katika mchezo wake wa kwanza wa robo finali. Miaka 25 Yanga ikisaka tiketi ya kuingia makundi. Tuachane na habari ya makundi sasa, tunaizungumzia Young Africans ambayo imekata tiketi ya kuingia robo finali. Kipi hasa mnakitamani? Kuanzia nyumbani kama mshindi wa pili ama kuanzia ugenini kama mwongoza kundi?
Uzuri tumeiandaa timu katika mazingira yoyote yale, sehemu yoyote kuweza kupata matokeo. Tunatamani sisi tuanzie nyumbani, lakini pia tuko tayari kuanzia popote katika mashindano haya, kwa sababu tunaamini kikosi chetu kina uwezo wa kupata matokeo. Msimu uliokwisha wa mashindano ya Confederations Cup tulikuwa tunapata matokeo nyumbani na ugenini. Msimu huu kwa bahati mbaya kwa Belouizdad wakati tunacheza Algeria tulipoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Tumekwenda Ghana tumecheza vizuri, na kama sio tofauti ya maamuzi basi pengine tungekuwa tunazungumza story tofauti leo, lakini kiwango ambacho timu yetu inaonesha maana yake ni kwamba tupo tayari kwa lolote na popote. Sisi tumejiandaa kuhakikisha wananchi na Tanzania inapata furaha na heshima ya nchi kulindwa.
Mudathir Yahya ni kama kiwango chake inabaki kuwa historia hivi, watu wameshaanza kusahau kile ambacho amekifanya Feisal Salum. Mechi za NBC pamoja na za kimataifa zinamwendea vizuri sana. Watu wanajiuliza pengine Mudathir Day ipo njiani na watu waje na mtoko gani? Maana Mudathir tunachojua yeye ni kama afro fulani hivi, na nikiangalia Vice President wangu hapo, ukisema ufuge leo utatumia miezi mingi sana.
Uzuri sisi vijana tunaotoka Zanzibar, hizi nywele hizi usizione hivi, kukua hizi ni siku mbili tu. Sina ukiingia baharini pale unapiga makachu mawili matatu zinapata rutuba. Kwa hiyo tuombe labda iwe hivyo, na Tawashangaza na mimi nitaweka afro kama itakuja Mudathir Day, lakini huwezi jua ikija inaweza kuja na staili gani. Kwa hiyo kijana anafanya mambo makubwa. Hivi karibuni ameonesha uwezo mzuri sana, sio tu kucheza nafasi yake ya kiungo, lakini amekuwa ni sehemu ya kutupatia magoli muhimu mno kwenye timu yetu kwa kipindi hiki. Na naona mtaani huku kina Mkeenge wanasema anayepigiwa simu na Mudathir aipokee haraka.
Unadhani ni nani?
Mimi sijamjua bado, hajataka kuniambia kijana.
Mudathir ni kijana wako, haujapata nafasi pengine ya kumuuliza hili swali?
Amesema ataniambia siku moja, na tunazungumza karibia siku zote. Jana tumeonana tena uwanjani, lakini anayepigiwa apokee ili mateso yaendelee kuongezeka.
Apokee. Vice President, umekuwa mwaka bora sana kwako katika uongozi wa Young Africans. So far unajivunia nini katika uendeshaji wako pamoja na vijana wako, ambapo nyinyi kama vijana wengi walioamini nyinyi ni wauni, nyinyi ni wasela, vijana wadogo ambao hamwezi kuifikisha Young Africans mbali, lakini kwa hiki kinachoendelea sasa hivi ujumbe gani hasa unafika kwao?
Sisi ni mabalozi wa vijana wote wa Tanzania, kuonesha kwamba vijana wanapoaminiwa, vijana wanaweza kukupa matokeo unayoyatarajia, na hatutaki kuwa ukurasa mbaya katika historia ya vijana hapa Tanzania kwamba kuna vijana waliwahi kupewa klabu ya Young Africans na wakaiangusha na kuipeleka katika sehemu ambayo haikuwahi kuwa na mafanikio. Tunataka tuwe ukurasa mzuri sana wa story ya vijana ndani ya Tanzania, na tunapenda kuona vijana wengine wakichukua challenge za aina hii. Tusiogope kuendesha taasisi kubwa kama hizi tunapohitajika ama tunapoaminiwa kupewa dhamana hiyo. Lakini jengine pia mimi niwaambie tu vijana wenzetu kwamba vijana wanapopewa nafasi tusiwakatishe tamaa. Sisi kama vijana tuwaunge mkono vijana wenzetu, tuwatie moyo, tuwape hamasa na tuwasaidie katika kuongoza kwa uadilifu. Tuwasaidie waweze kuongoza katika njia itakayoleta mafanikio na mambo mazuri katika taasisi ambazo wanazishika. Lakini sisi kama vijana tunakuwa sehemu ya kurushiana mawe wenyewe kwa wenyewe, hatuzisaidii taasisi ambazo vijana wenzetu wamepewa, lakini tutakuwa hatulisaidii taifa. Lakini tuna mfano mwingine sasa hivi kuna media nyingi sana zipo, na kama sio 100% basi 99.99% media hizi wanaozisimamia ni vijana, na zimeleta mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya media, hasa upande huu wa hii tasnia ya michezo ambayo ndio wengi sasa hivi tupo na ina vijana wengi, kwa sababu inatoa ajira nyingi sana za vijana. Miaka ya nyuma vijana hawa ambao wangekuwa kwenye fani hii ya uandishi wa habari wangekuwa wamekaa tu mtaani wanasubiri kuajiriwa katika hizi mainstream media ambazo nako kuna watu ambao wameshakuwa nazo miaka mingi, sio rahisi kuondosha. Lakini vijana wamekuwa wabunifu, na ndio faida ya ujana ni ubunifu, lakini kubwa vijana wanakuwa na uthubutu na kutokuwa na uoga wa kufanya maamuzi ambayo wengi huwa wanayaogopa kuyafanya. Na ndio tunaona leo Yanga kwa mara ya kwanza inacheza hatua za makundi badala ya miaka 25. Kwa mara ya kwanza inacheza robo finali tangu klabu yetu ianzishwe miaka 89 iliyopita, lakini tangu mashindano haya yabadilishwe na kuwa klabu bingwa Afrika ni kwa sababu ni vijana. Vijana huwa hawapendi kushindwa, lakini huwa wanaweka nguvu zao zote kuhakikisha wanachokisimamia kinafanikiwa. Kwa hiyo vijana wasipigane mawe wenyewe kwa wenyewe, bali vijana Wawe ngazi ya kijana mwingine kufika mbali.
Joseph Guede goli lake la 4 imekatia rasmi tiketi klabu ya Young Africans kufuzu katika robo finali. Siku nyuma, siku kadhaa hivi alihusishwa kwamba ni moja ya sajili ambazo haziwezi kufanya vizuri sana, lakini amefunga goli muhimu ambalo limeipa tiketi klabu ya Young Africans kuendelea na mashindano baada ya miaka 25. Pengine Vice President, unamzungumziaje Joseph Guede na hii tamaduni ya mashabiki kumjudge mchezaji kabla hajatimiza miezi miwili na kuendelea kuzoea mazingira, vitu kama hivyo?
Wakati tunatoka Chamanzi juzi, mechi yetu na Polisi ya kombe la Azam Federations Cup, niliwahi kusema kwamba nilishtushwa siku moja kuona, na hili ndo ambalo pia sijui nini kinachotokea, lakini kinahitaji tiba. Kuna lugha tunatumia hili la neno wachambuzi, na kwamba tumekuwa tukiwaamini sana kwamba wanachokisema wao ndio sahihi, ni kama maneno ambayo yameandikwa kwenye aidha Qur'ani ama Biblia, na kwamba wao wanajua zaidi ya wengine. Niliona kuna mtu ameandika kwamba amewafananisha washambuliaji watatu waliosajiliwa kwenye ligi yetu kwa dirisha hili dogo na kuwafananisha kwa element moja ya idadi ya magoli, na wakati ule Guede akiwa bado hajafunga hata goli moja. Kwanza mimi nilishtushwa kwamba kweli Tanzania tumefika kiwango hicho cha kwamba tunataka kumchambua mtu tu kwa idadi ya magoli, wakati hata ukiangalia mchezo wa mpira katika half time kuna statistics nyingi zinatumika kuwekwa za mchezo ulivyokwenda, na tumemwona Guede tokea mchezo wa kwanza ambayo amecheza, attempt zake zote zimekuwa ni on target. Kama haikwenda kugonga goal post, kipa ameokoa. Inaonyesha ni kwa namna gani ana uwezo mbua goli liko wapi, lakini tumekuwa tuna uharaka sana wa kumhukumu mtu. Tumekuwa na tabia ya kutokuwa na subra. Sisi Waislamu tunasema subra min arrahman, na tunaaswa sana kuwa na subra katika kila mambo yetu ambayo tunayafanya. Tuwe na subra na Guede ameshaanza kutuonesha kwa nini tumemwamini, kwa nini tumemsajili. Goli la Guede la jana lina thamani ya dola 900,000. Dola 900,000 za Kimarekani, goli la jana la Guede.
Unanunua nyumba hapo.
Unanunua
Ukienda kwa kina Mkenge kule Kinondoni unapata nyumba hiyo ya.
mtaa mzima wa kina Mkenge unaonunua kwa dola 900,000. Ndio thamani ya goli la Guede la jana.
Pengine sasa mashabiki ambao kidogo wanakuwa na moyo mdogo sana wa kuvumilia na kuona mchezaji akionyesha, lipi la kuambia Vice?
Kama ambavyo wamewaamini viongozi wao, huwa tunachukua muda wetu wa kutosha kufanya tathmini ya watu ambao huwa tunawaleta. Kuna nyakati mazingira yanaweza kukukataa, lakini sio kama hauna uwezo. Na mimi huwa natumia mfano, kwa mfano Torres. Torres ametoka Liverpool akiwa wa moto sana, amekwenda Chelsea, Torres alipotea kabisa. Kwa hiyo kuna muda upepo unaweza kukubadilikia mazingira, lakini sio kama ni uwezo unakuwa umeondoka. Uwezo wa Guede ni mkubwa sana. Ukimwangalia takwimu zake ni nzuri alikotoka, lakini references za watu ambao wanamjua Guede, wamecheza naye, walikuwa wanamzungumza vizuri kwa uwezo wake, na tumeona ameanza vizuri sana na tayari ameshafunguka Guede, ameshashika kasi. Tuendelee kumwamini, tuwe na subra, mambo mazuri yanakuja zaidi, na nadhani muda sio mrefu tutaanza kumuimba Guede.
Ulifunga safari baada ya dakika 90 kwenda kujulia hali ya afisa habari Ally Kamwe. Pengine tuambie hali yake inaendelea vipi na alikupa sababu yoyote iliyomfanya yeye kupitia kile ambacho amekipitia baada ya goli la 4?
Kwanza ni toe taarifa tu kwa wanayanga ni kwamba mchana wa leo pia nilikwenda hospital kumtembelea Ally, kumjulia hali.
Na bahati nzuri Ally amesharuhusiwa mchana huu, nikiwa pale hospitali tumepata ruhusa aweze kurudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Lakini Ally ni kijana ambaye anaipenda sana Yanga. Ally amekuja kuleta mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya media kwa upande wa vilabu, kwamba unapokuwa media officer wa klabu sio tu unafanya coordination ya upande wa media kwa maana ya kuandaa press conferences, kutoa taarifa za klabu, lakini pia kutengeneza hamasa. Ally ameipa siku ya jana kama Pacome Day. Wananchi waliitika kwa wingi. Mimi mwenyewe niliweka ki bleach hapo, lakini nilivyoenda kuoga ilidondoka.
Mvua.
Nyumbani wakati naoga ilikuwa haijakauka.
Sasa lakini Vice, unaikaje bleach na hapo hapo naenda tena kutia maji?
Mimi nilijua ukiweka ile ndio imekaa, kwa hiyo nikajua hii ndio imekaa itabakia. Kwa hiyo Ally aliwaita wananchi, lakini wachezaji nao waliitika. Bwana, watu wameingia jana uwanjani wale Belouizdad wanamtafuta Pacome, hawajui yupi ni Pacome. Sasa ilimpa deni kubwa sana Ally. Ally aliwabipu wananchi, Ally aliwabipu wachezaji, wao wakamtwangia.
Swali langu la mwisho, Vice President, ni kama utamaduni kwamba wachezaji especially wa kigeni wanapoonyesha kiwango bora sana katika msimu wao wa kwanza, maneno yanakuwa mengi sana na pengine huwa inakuwa ngumu kuwabakisha msimu unaofuata. Kwa kitu anachokionyesha Pacome, Yao Yao, Aziz Ki, ndo kwanza tunaelekea kumaliza makundi, bado robo, pengine hata nusu fainali na pengine hata fainali. Kwa hiki kiwango ambacho anaendelea kukionyesha, utasikia Pacome anahitajika sehemu fulani, Pacome amesajiliwa sehemu fulani. Ugumu unakuwa wapi kwa klabu kuwabakisha wachezaji kwa maslahi ya kuendelea kufanya vizuri katika klabu yao?
Unajua, wachezaji wengi hasa wakubwa huwa wanataka kucheza katika ngazi za juu za mashindano haya ya kimataifa, hasa ya mashindano kwa level ya vilabu, ili naye pia aweze kupata nafasi kwenda kulitumikia taifa lake. Yanga imekwisha cheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Yanga msimu huu kwa kishindo imekwenda robo fainali, na Yanga sasa hivi vilabu vyote Afrika vimeanza kutaka kuijua ni nini. Timu tofauti zinakuja kujifunza kwa Yanga inaendeshwaje. Wapo sehemu sahihi, na bahati nzuri klabu yetu sasa hivi tunasema alhamdulillah, kwa upande wa uchumi tunaendelea kuimarika, na tunaamini kwa mafanikio haya tutaona wadhamini na wafadhili tofauti wanakuja kutaka kuwa sehemu ya kuwekeza Yanga. Lakini tunakwenda kwenye mabadiliko ambayo sisi tunaamini kabla mwaka huu haujaisha tutakuwa tumeyakamilisha, na tukikamilisha safari yetu hii ya mabadiliko tunaamini klabu itajengeka katika uwezo mkubwa sana wa kifedha kuweza kuhimili, kuamudu wachezaji wa gharama kubwa zaidi, na kila mchezaji ambaye tutakuwa tumemsajili ambaye atahitajika kuendelea kubakia Yanga, mimi niwatoe hofu wana Yanga, kwa sababu mchezaji anataka acheze kimataifa, acheze mashindano makubwa. Yanga inafanya hivyo sasa, uchumi wa Yanga umezidi kuwa imara. Tunataka tufike hatua sasa tuende tukatoe wachezaji kwenye hivi vilabu vikubwa kutoka kaskazini. Tulishaanza uthubutu huo, muda haukutosha kwa sababu ya udogo wa dirisha, lakini tutarudi dirisha kubwa, tutakwenda kuchomoa kitu Afrika ya Kaskazini kukileta Tanzania.
Taarifa inasema kwamba taarifa njema kwa wanayanga, pengine hawakuwa wanafahamu kwamba dirisha hili dogo ambalo limetoka kumalizika kuna mchezaji alikuwa anavutwa huko kaskazini, na Vice President ametuweka wazi pengine ama huenda katika dirisha kubwa la msimu huu unaomalizika itaanza hivyo kutokana na uzuri na ubora ambao Young Africans wamekuwa wakifanya especially katika mashindano ya kimataifa. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.